Mungu kamjalia kipaji chake, Mungu kamjalia kweli, msemaji mzuri, anaongea vizuri, lakini tangia alipotoka Simba akaenda Yanga African, na kweli ndio Simba kakosa ubingwa miaka mitatu, msimu mitatu. Kwa hiyo sasa inatokea mpaka sasa hivi hivyo Yanga kachukua kombe la FA akiwa Arusha, ndio maana akafungiwa na bodi ya ligi na TFF alivyomtukana kiongozi wa Wallace Karia, ndio maana kaza pale, ndio Shabani Kamwe ndio akawa msemaji wa Yanga African. Akiwa Yanga wengi hawamkubali Shabani Kamwe, amkubali sababu haji kwenye media, hawezi kushana na Kamwe, Manara, Ahmed Ally, hakuna. Ahmed kwa juu.
Sasa kipi ambacho Ally Kamwe huwa anatereza mara zote, kwa sababu mara kadhaa ameshapewa onyo tofauti na semaji la CAF? Labda ni kipi ambacho Ally Kamwe huwa anaghafirika?
Shabani Kamwe msimu uliisha pale Mbaga zake kamtukana Juma Mgunda. Mgunda ana ndazi bora nini? Mgunda ana ndazi bora nini? Akasema bora ndazi. Kwa hiyo ni Mgunda ni babake, hata mzee Kamwe mwenyewe mkuti Juma Mgunda ni babake, anaweza kumzaa. Kwa hiyo kumtukana mzazi, leo huyu amtukana, tutakutana tarehe fulani ni kipele. Kwa hiyo katukana, akumtukana mashabiki wa Simba, kamtukana mama yake, kamtukana babake na jomba zake. Kwa hiyo ni mtoto ana maneno ya hekima mdomoni. Sababu nakutoa mfano, Ahmed Ally huu ni msimu wa tatu. Ushaona Ahmed Ally kafungiwa au kupewa adhabu yote na kuuza maandishi habari.
Hapana.
Kwa nini ujiulizi? Ahmed ana weledi, anaongea anachokifanya.
Kwa hivyo basi uongozi wa Young Africans unamkosea heshima Haji Sunday Manara. Kwa vipi?
Ile nafasi kwa alipofungua kifungo chake kwa endelee. Ndio maana tajia anamjua Sunday Manara ni msemaji, sio Ally Kamwe, amtambui Shabani Kamwe. Jaribu anamtambua Manara ndio msemaji.
Engineer Hersi alisema kuwa msemaji kwa hivi sasa ni Ali Shaban Kamwe na si Sunday Manara, atabaki kuwa kama mwanachama wa kawaida. Ili wewe unalizungumziaje?
Ndio maana nakwambia hivi, nakurudisha nyuma. Manara ni msemaji mzuri, ndio maana nakwambia hivi. Kwenye ukija kwenye promo kwenye mdomoni, Manara kishawishi kubwa kuliko Shabani Kamwe. Shabani Kamwe ni mtoto mdogo. Leo hiyo kukashifu tenda ya mtu jezi. Yaani vitu vingi sana katikati hapo alikata kufungiwa juzi kupiga faini. Ndio maana kuuliza swali, msimu huu Ahmed Ally msemaji wa CAF misimu mitatu kakosa ubingwa wa Simba. Ahmed Ally kafungiwa au hajafungiwa?
Hapana, hajafungiwa wala hajapewa, kwa sababu ya matumizi mazuri ya lugha ya Kiswahili.
Kwa nini? Na juzi na Simsafu alimpa tuzo msemaji kwa Kiswahili fasaha pale nani? Pale Kisamaki.
Unafikiri labda kiburi hiki ya Ally Kamwe anakitoa wapi kuzungumza mara kadhaa zaidi ya mara mbili mara tatu anakosea na anapewa onyo, na leo limeibuka tena swala la Sunderland the only one
Kiburi sikatuma na uongozi wake Eris.
anaotoa ndani ya klabu ya Yanga?
Yeah, ndo kamtuma sababu makosa yanajirudia. Ukiwa kiongozi wa ready huwezi kurudia makosa, lazima umkemee. Yeye ndo anamtuma azungumze hivi. Yanga na kutoa mfano jezi za Simba na za Yanga zipi ziko bora? Za Simba na Yanga hauzioni ukimtazama tu.
Mimi hapo sijui.
Yanga ile logo tu.
Usinichonganishe na watu.
Yanga ile logo ya Yanga, jezi Yanga ni kijani na njano. Sasa hivi kuna silver. Ndio hicho Magoma anang'ang'ania. Wanataka kuna harusi yao.
Sasa kama makosa yanajirudia rudia, mamlaka zinazohusika na hili zichukue hatua zipi kuhusiana na hili ambalo linaendelea sasa la Ali Shaban Kamwe?
Ndio maana kwamba hivi Sunderland akushtaki Yanga Africa, kamfungia mashaka Ali Shabani Kamwe. Ndio maana kapiga faini bilioni 3. Kapewa ndani ya siku 7.
Lakini kapewa option.
Ndio maana kapewa ndani ya siku 7. Option si hawezi kukubali Sunderland. Sasa kama jezi haziuziki kasababisha na huyu hapa. Jezi zipouzika sababu Sunderland kapewa logo. Sunderland kitu supplier. Sababu utukane utani wenu utukane Simba na Yanga utani. Sio kuna biashara ya mtu. Wewe kama huyu mzee anauza miogo, mimi kashifa biashara ya mtu. Hapana, kitu kiwezekani kwenye biashara ya mtu. Kwa hiyo unamtoa mtu kuna njia. Lazima heshimu biashara ya mtu. Utani wenu ubaki kuna utani, kuna biashara ya mtu. Sasa yeye hata kuna utani kuja hapa kuna biashara. Aona kama mtu anamchekea.
Kwa hiyo tunapaswa kuamini kuwa Engineer Hersi ni mtenda haki kwa baadhi ya watumishi wa Young Africans.
Ndio maana kama hivi, Eris ndo kamtuma.
Kama kwa kiongozi already ikakemea. Na kutoa mfano mpaka sasa Yanga kufanya vibaya. Unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Sio kocha, ni Hersi mwenye shida.
Shida inatoka wapi sasa?
Anafanya mazoezi na wachezaji. Ukienda kwenye ukumbi wa starehe unamkuta kiongozi wa Yanga na wachezaji.
Yumo.
Na kutoa mfano Mangungu, si mwenyekiti wa Simba.
Ndio.
Ushaona afahamiana na wachezaji kule Bunju. Ushakuona?
Hapana.
Kwa nini hujiulizi?
Kwa sababu engineer ni mtu wa mpira yule.
Hapana, sio mtu mpira kacheza wapi? Mangungu nani tagene nani? Yaani sikicheza mpira wapi?
Yaona hata hapo kwenye
Hakuna, kila mtu mimi nimecheza mpira. Wewe ukacheza bona usema unacheza mpira, hapana. Kacheza timu gani?
Funga goli anakuambia hata Kibu Dennis hajafunga la.
Nimekwambia hivi, kawafunga nani? Kafunga wala gongo wenzake, Bonanza ile. Ile kwa mechi serious kama kacheza mpira hachezi. Kacheza timu gani akiwa mdogo? Mbona mimi nacheza mpira? Mimi pia nishauacha. Sasa mimi kicheza Bonanza ningefunga goli nimefunga. Hapana, ufunge mechi ya serious.
Mshauri Engineer Hersi kwa haya ambayo yanaendelea, sakata ambayo linaendelea hivi sasa na matokeo mabaya ya klabu ya Young Africans.
Ndio maana nakwambia hivi, kumfukuza kwa kocha Yanga kasababisha Hersi. Ndio maana juzi wanachama walipofungwa, walipowasubia mechi tu ya Champions League afungwe na Ayadumani. Na kwa kafungwa wanachama katoka nje, niko moja wakamtukana, amtaki Hersi.
Kwa hiyo ukipewa nafasi ya kumshauri utamshauri nini engineer?
Huyo ashauriki.
Ashauriki.
Ila ashauriki na Magoma akamba hivi, waisia yao kuna jezi ushatoka. Mwisho atavaa jezi nyekundu. Magoma nakwambia kibu inatembea sana mtandaoni, kaojua kwa habari walisia Yanga sio huu jezi. Jezi Yanga ni kijani na njano. Na logo ya Yanga ibadiliki logo. Wewe unabadilisha logo unakasirika, unaona wapi?
Sasa wazee wa Yanga wanapaswa kusema kitu kwa kupitia kwa timu yao na msimamo mkali kwa haya ambayo yanaendelea hivi sasa.
Wazee sio baadhi wazee sababu washapi basha za kaki. Amunge mkono Magoma. Magoma kata anawatetea wao wenyewe, anawatetea Magoma. Magoma anawatetea wazee hao na wanachama wa Yanga. Hii kwa mkutano waende watu wengi. Mkutano wa Yanga wako watu wachache. Sikakamata kakamata hapa. Wanachama wachache, mkutano wa Yanga wako watu watatu, kila wajumbe watu watatu tu. Ambaye mwanachama hapo watawi.
Kwa hiyo viongozi wa Yanga, mashabiki na wanachama wanapaswa kuamini na kusikiliza kile ambacho alikuwa anakilingania mzee Magoma.
Yeah, abia msupport Magoma. Kitu ambacho kitaka Magoma ndio kisha sisi tulikata Januari. Wanachama hana kikomo. Unaona? Ndio Magoma akilia hapo. Sasa walio Yanga wengi fuata mkumbo kwa wana Magoma kama anavuruga. Ndio hii sasa kasema subiri baadaye. Subiri baadaye kijotokea kitu ndio Yanga ishafunga mechi tatu. Juzi kaambia wale watu wanaweza mimi si ishafungwa tayari. Sababu wewe duniani nakutoa mfano malaika kwa ngapi malaika?
Ni wengi sana.
Wako saba. Na kujibu wako saba. Washacheza malaika watatu, bado wanne, timu ya saba.
Malaika wapi hao?
Si malaika wenyewe sema wanaona timu inacheza malaika. Malaika wako saba, bado wanne.
Wameshacheza na malaika watatu.
Watatu wewe. Bado wanne.
Jina yao.
Majina ni atajaza wenyewe.
Na kila malaika ana jina lake.
Kila malaika na jina lake. Yaani bado wanne.
Ndio watajie majina sasa.
Bado watataja wenyewe sasa. Wao sasa wanaomba shushe malaika msemaji wao mpaka wanachama wao. Tunaomba malaika tucheze nao. Ndio malaika sasa watatu bado wanne.
Kwa sababu waliomba malaika kwa sababu mtani umeshamshinda.
Ehe, na goli lenyewe la mtani la Asante Kayoko ndio kutoka nje aweka kati Asante Kayoko.
Kama akaweka
Sasa Asante Kayoko yule referee.
ujili.
Asante Kayoko leo hii kikombe ndio kinatafuna sasa. Kinatafuna mpaka leo hii. Na kinatafuna sana.
Unadhani labda Yanga kwa haya ambayo yanaendelea hawakai vikao na kuweza kudiscussion kujaribu kuangalia tatizo liko wapi?
Wao vikao ziko vikao wakai.
Hawakai.
Kikao chao mpaka saa hizi wao wanamjadili Hersi anamjadili ni Pacome. Pacome kagoma kusaini. Pacome anataka mshahara wa chama kama Aziz Ki.
Tunataka kumchukua nyinyi. Tumepeleka ofa.
Hapa si sijapeka ofa bana. Sisi tuna Elia Mpanzu anaingia tarehe 15.
Mpango.
Sisi hatumtaki mchezaji mzee sisi. Wewe miaka 29 sisi. Sisi ndio tunataka vijana. Sisi wazee wa nani? Sisi tushasafisha wazee wote. Sisi tumchukue Pacome wa nini? Pacome ana miaka 29. Si mtu mzima. Ni mtu mzima Pacome, sisi wa nini? Wote jitegemee wenyewe, Simba na Simba tumtaki Pacome sisi.
Watu walitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe.
Wajitekenya wenyewe na wacheke wenyewe.
Leo hilo kinatokea sasa hivi Pacome. Sababu Jemali Said kurusha nyuma naambia, chukua hela mwaka mmoja hiyo. Akija ataondoka bure, ndio kila wakumbo sasa hivi. Anaambia mwaka mzima chukua hela mwaka mmoja Pacome. Muuzeni, anaomba kuondoka. Wao kakataa tu. Tutamhitaji naye. Ndio simu ya kwenda shimoni sasa.
Kwa hiyo engineer anaharibu uhalisia wa Young Africans.
Ya, sio kunipa kuna logo. Logo ya Yanga sio silver share, sio nyeupe. Yanga ni kijani na blue. Kila mtu anajua kama mtoto mdogo walisia Yanga kijani na blue mpaka logo. Leo hii Yanga logo haijulikani logo. Logo gani?
Haijulikani?
Haijulikani logo yake.
Hujaitazama logo ya Yanga?
Si ya silver, si inajulikani logo ya Yanga, sio silver. Hata jezi ile pa jamaa pale yuko kaka chini. Wewe angalia logo ya Yanga. Mwambie asimame. Mwambie asimame pale. Sio logo ya Yanga ile. Unaona? Sio logo, unaona?
Sio logo ya Yanga.
Sio hii.
Hem, ngoja ije.